Umaskini ni kitu kibaya sana katika maisha haya. Hakuna binadamu anayependa kuwa maskini. Ndio maana usiku na mchana tunahangaika kujikwamua katika wimbi la umaskini, na hii ndio inasababisha ukiingia mtaani leo unakutana na ombaomba ni wengi wakiomba msaada, japo hawajui leo yao wala kesho yao itakuwaje. Lakini leo kwenye chaneli yetu tutakuletea kisa kingine kitachokushangaza, na kisa hichi kitakuwa ni funzo kubwa sana kwako, kinachomhusisha maskini mmoja ambaye alikuwa ni ombaomba asiyejua leo yake wala kesho yake. Lakini hivi unaokumbuka ule usemi unaosema kwamba umelala maskini na kesho umeamka tajiri? Na hichi ndicho kilichomkuta ombaomba huyu aliyelala maskini na baadaye akaamka tajiri. Ungana nami ili uweze kukijua kwa makini kisa hichi kinachomhusisha mtu mmoja, maisha yake yaliyobadilika kwa sekunde chache tu, na hii ni mara chache sana kutokea duniani. Kisa hichi kinaanzia nchini Brazili, kinachomhusisha mtu mmoja anayeitwa Raimundo Arruda Sobrinho aliyezaliwa mwaka 1938, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 8 nchini Brazili. Mtu huyu alifanya kazi kwa kujituma sana mpaka alipofikia umri wa miaka 23, na alikuwa akifanya kazi kwenye moja ya maktaba iliyokuwa ikihifadhi vitabu mbalimbali. Lakini ilipofika mwaka 1980 kibarua cha mtu huyu kiliota nyasi, na hii ndivyo ilivyo kawaida ya wanadamu, vibarua vyetu vinakuwa sio vya kudumu. Baada ya kibarua cha Raimundo kuota nyasi, akawa ni mtu asiyejua leo yake wala kesho yake. Akawa ni ombaomba tu wa mitaani kama tulivyozoea kuona ombaomba wengine wakihangaika na wakitaabika mtaani. Lakini Waswahili wanasema kwamba kubali kuwa maskini, kubali kunyang'anywa kitu chochote katika maisha yako, lakini usikubali kunyang'anywa ama kuipoteza akili yako. Na hichi ndo kitu pekee alichobakiwa nacho mtu huyu, alibakiwa na akili yake peke yake. Kipindi chote cha mahangaiko ya maisha yake Raimundo, lakini alikuwa na kitu cha kipekee sana kichwani mwake. Alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuandika mashairi, lakini umaskini haikuwa sababu ya yeye kushindwa kuendelea kuitumia tasnia yake ya uandishi wa mashairi. Na mashairi yake yalikuwa ni mashairi yenye kufunza, yenye ujumbe mzuri, ila kwa bahati mbaya hakupata nafasi ya kumjulisha mtu yeyote uwezo aliyokuwa nao ama kipaji alichokuwa nacho. Ila kitu pekee alichobakia nacho kwenye maisha yake huku akiendelea kuomba, alikuwa ni mtu ambaye anaokota maboksi na makaratasi kuukuu na kuandika mashairi kwa mistari inayomjia kichwani. Na kazi hiyo aliifanya kipindi cha miaka 35 akiwa hana makazi, hajui pa kulala, hajui pa kula, hajui chochote kinachomhusu yeye. Lakini Raimundo hakukata tamaa, aliendelea kushinda akiandika mashairi. Kama kawaida yetu wanadamu walijua ni mtu tu wa kawaida, yawezekana amerukwa na akili. Kumbe kitu alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Waswahili huwa wanasema kwamba usimdharau usiyomjua. Hichi ndo kitu ambacho kilikuja kutokea mwaka 2011 kwa ombaomba huyu asiyejua lolote kuhusu yeye. Waswahili wanatumia kauli nyingine huwa inasema kwamba usimdharau mtu usiyemjua, na hii moja kwa moja inamuhusu Raimundo mwaka 2011 akiwa katika msoto wake wa maisha wa kuombaomba, lakini akiendelea kuandika mashairi kila siku. Mashairi yake yalikuwa hayana mwendelezo kwa sababu akiandika mwisho siku karatasi zake anazitupa kwa sababu kulikuwa hakuna msaada wowote, na yeye ndani ya mji huu alionekana ni ombaomba kama ombaomba mwingine. Lakini pia watu wengine wanasema Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Kuna binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Shalla aliyekuwa na miaka 21. Hiyo ndo ilikuwa ni njia yake, maisha yake yote alikuwa akipita. Lakini kitu cha ajabu alichokuwa akikiona kwa ombaomba huyu, kila anapopita aliona ni ombaomba mwenye kushika peni na karatasi akiandika vitu visivyojulikana, na watu wengine walimpuuza. Lakini binti Shalla alijiuliza sana, ni kitu gani ombaomba huyu anakiandika kila siku nikipita? Hiyo ilimshawishi sana, akatamani kutaka kujua huyu baba aliyechakaa nguo zake asiye na mwelekeo wowote, kitu gani anakiandika. Aliposogelea ili kutaka kujua kitu alichokuwa akikifanya mzee huyu, nini anakiandika siku zote, Binti huyu hakuamini macho yake. Aliona mzee mwenye mwandiko wenye kuvutia, mwenye stanza zilizopangwa. Alikuwa akiandika mashairi yenye ujumbe wa kuvutia, yenye ujumbe wenye kufunza, yenye ujumbe wenye kuleta hisia kali, hasa katika upande wa mapenzi. Ni kitu kilichomshangaza binti huyu, ila atafanya nini akiwa naye ni mtoto wa mama tu, anayekula kwa mama, anayekula kwa baba. Akawaza namna gani aweze kumsaidia mzee huyu mwenye uwezo mkubwa wa kuandika mashairi yenye ujumbe mzito kiasi hichi. Kwa sababu binti Shalla hakuwa na uwezo wa kumsaidia kwa njia nyingine, ila alichokifanya aliamua kuitumia mitandao ya kijamii, vile ambavyo kwa sasa dunia imetekwa na mitandao ya kijamii. Wanasema kwamba dunia kwa sasa kijiji. Alichukua mashairi yake na kwenda kumfungulia akaunti ya Facebook na kuanza kuposti yale mashairi ambayo ni mashairi yalikuwa yanavutia sana. Ila mzee Raimundo aliona huu ni kama mchezo tu usio na maana yoyote kuna maisha yake, kwa sababu kipindi cha miaka 35 hajaona manufaa yoyote ya yeye kuwa mwandishi wa mashairi, ila alikuwa anaandika kwa sababu ndicho kipaji chake. Baada ya siku kadhaa mambo yalianza kubadilika. Watu walianza kulike, watu walianza kucomment, watu wakatamani kumjua mwandishi huyu wa mashairi ni nani, mbona mashairi yake yenye kuvutia na yenye kupendeza sana. Ndani ya wiki moja, ukurasa wa mzee huyu aliofunguliwa na binti huyu ulisheheni watu kibao waliolaiki, ukawa umetimiza watu zaidi ya 40,000 na watu wakizungumza mambo mengi wakimpongeza. Lakini jambo la ajabu lililowashangaza watu wengi, siku binti huyu alipoamua kuposti picha ya sura ya mzee huyu pamoja na video mbalimbali zikimwonyesha mzee huyu akiandika mashairi, nchi nzima ya Brazili ilitamaki kugundua kwamba huyu ndiye mzee tunayemuona mtaani akiombaomba na akiandika vitu visivyo na maana. Watu wengi walianza kumsogelea mzee huyu kutaka kujua, je, ni kweli wanachokiona Facebook au ni kitu cha kusadikika? Kile alichokuwa akikifanya mzee huyu kilikuwa ni cha kweli kabisa. Watu kwa maelfu nchini Brazili walijitokeza kwa ajili ya kutaka kumsaidia mzee huyu, na wengine waliokuwa ni wapenzi na waandishi wa mashairi walimuomba mzee huyu aanze kuwaandikia ili waweze kumlipa fedha. Lakini wanasema kwamba milima haikutani, binadamu wanakutana. Kaka yake ni mmoja kati ya watu ambaye alikuwa anafuatilia sana mashairi, naye alishtushwa sana kugundua kwamba mtu yule aliyekuwa akimfuatilia mwandishi mzuri wa mashairi Omba Omba, kumbe alikuwa ni kaka yake waliopotezana kwa kipindi cha miaka 40, na ni jambo lililomshangaza kaka yake. Na huo ndo ulikuwa ni mwanzo mpya wa Raimundo. Na huo ndo ulikuwa ni mwanzo mpya wa Raimundo kukutana na kaka yake na kuanzisha maisha mapya, kwa sababu walipotezana kipindi cha muda mrefu Brazili kulipokuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Maisha ya Raimundo kuanzia hapo yalibadilika. Ilipofika mwaka 2014, Raimundo alikuwa ni mtu mwingine tofauti na yule mtu aliyosota kwenye kuombaomba kwa kipindi cha miaka 35. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza mimi na wewe, Raimundo bado yupo na amekuwa mtu mashuhuri sana nchini Brazili kwa uandishi wa mashairi yake yenye kuvutia watu, yenye kupendeza na yenye kufunza mambo mbalimbali. Na maisha yake yamekuwa ya tofauti kwa sababu anapata pesa kila kunapokucha. Mzee Raimundo anasema kwamba hatokuja kumsahau binti Shalla aliyobadilisha maisha yake kupitia ukurasa wa Facebook. Mpaka hivi sasa ukurasa wa Raimundo Arruda Sobrinho una wafuasi zaidi ya 188,395. Hawa ndio watu ambao mpaka hivi sasa wamelaiki peji yake. Hivi ndugu yangu, nikuulize wewe ambaye Facebook unaitumia kuposti vitu visivyo vya msingi na visivyo vya maana, na kuna baadhi ya watu wanaidhihaki sana Facebook na kuona kwamba Facebook ni mtandao unaotumiwa na watu wasiojielewa. Facebook ni mtandao unaotumiwa na watu waliokuwa na upungufu wa akili. Lakini ukweli ni kwamba kama ukijitoa kuitumia mitandao ya kijamii, basi inaweza kubadilisha maisha yako.
Na imani kisa hichi siku ya leo kitakuwa kimekufunza kwa namna moja ama nyingine, ila usisahau kuendelea kutufuatilia tunapoendelea kukupa simulizi mbalimbali za kustaajabisha na za kushangaza zinazotokea ulimwengu humu. Asante kwa kutazama, lakini pia kama una lolote la kusema, basi usisite kusubscribe na kukomenti hapo chini.